Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara leo wamefanya kikao cha robo ya tatu ya mwaka huu katika viunga vya shule sekondari Mustafa Sabodo iliyopo kijiji cha Msijute, ambapo taarifa za kata mbalimbali zimeonyesha kushuka kwa makusanyo ya mapato. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Katika robo iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Burunga ilikutana pesa 530,000. Robo hii ni 100,000. Ni nini kimesababisha kuporomoka mapato katika kata hii? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi nadhani changamoto kubwa ni aina ya mazao ambayo sisi huwa tunakusanyia fedha. Kata ya Mahurunga haina chanzo kingine cha mapato zaidi ya mazao ya kilimo. Naamini kwenye hii robo kuna changamoto ambayo kubwa imejitokeza, nadhani taarifa mnayo. Kwa hiyo inapelekea maana yake tozo za mahindi, ndizi na vitu vingine maana yake hakuna, kwa sababu mazao sasa hivi hayapo kabisa. Naamini baada ya miezi mitatu ijayo tunaweza tukaanza kurudi taratibu taratibu. Asante. Juma, umefika na majibu?
Kata Madima ni miongoni mwa kata kubwa mno, ina vijiji 7. Kwenye kata hii nadhani kama si ya pili ama ya tatu inaongozwa kwa ukubwa, lakini haki ambayo ukubwa, kata Madima ndio kata ambayo ina maendeleo makubwa tofauti na kata zote hapa kwenye halmashauri yetu. Makusanyo haya ya shilingi 300,000, nini kinasababisha pamoja na uchumi wao wote mkubwa namna hiyo kukusanya mapato madogo kama haya? Asante.
Pita tulipata makusanyo hayo, lakini kutokana na robo hii hatuna posi ya kukusanyia mapato, kwa hiyo imepelekea kupata makusanyo hayo. Naomba kuwasilisha.
Mwezi wa tatu kwa mwaka huu wa fedha tulibadilisha mfumo wa makusanyo. Wataalamu wetu wa fedha na wataalamu mbalimbali walipata mafunzo kuhusu mfumo wa Tausi. Mfumo huu tumeuanza Machi mosi. Na katika mfumo huu tulikuwa tuna posi ambazo zinatosheleza kwa halmashauri nzima, zaidi ya posi 85. Lakini kutokana na mabadiliko ya teknolojia, kwa mfumo huu wa Tausi haukubaliani na zile posi ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshafanya taratibu ya kutaka kuongeza posi 10 na ziko kwenye utaratibu wa kuweza kuzileta. Lakini zile ambazo tulizokuwa nazo tunazitumia kukusanya. Unaweza ukamkuta mkusanyaji yuko pointi moja, lakini anasafiri na bodaboda kwenda pointi nyingine kulingana na minada, kwa mfano kwenye samaki. Lakini makusanyo yanakusanywa na posi tunaendelea kununua, na changamoto hii imetukuta kutokana na mabadiliko ya mifumo. Lakini ukweli usiopingika, katika halmashauri yetu tulikuwa hatuna changamoto yoyote. Kwa hiyo katika baraza lako niombe tuwe na subira, lakini na sisi kwa watu wetu wa mapato tumejipanga, kila kipindi tupo, na tunashukuru halmashauri tumeweza kununua pikipiki za ukusanyaji wa mapato, na tunaendelea kadri Mungu atakavyotujalia tuweze kupata na gari, kwa sababu kwa sasa ukusanyaji wetu ni mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
La kwanza ni pongezi kwa halmashauri ya Mtwara DC, ikianzia na waheshimiwa madiwani, mkurugenzi mtendaji na watendaji wote wa ndani ya halmashauri ya Mtwara DC, ya kuona mpaka mwezi wa tatu tunafikia asilimia karibia 97.8 ya mapato ya ndani. Hii hongereni sana, mmefanya kazi kiasi kikubwa sana. Mwenyezi Mungu siku zote wanamlipa yule ambaye amefanya kazi yake. Naamini mpaka kufikia mwezi wa saba itakuwa tumefika kwenye asilimia yetu ya mwaka jana asilimia 107, na imani tunavuka kwa utendaji mzuri wa kazi ambao tuko nao na ushirikiano ambao tunaendelea kushirikiana. Tunazungumza neno moja na tunakwenda pamoja wote.
Kutoka kwenye viunga hivi vya shule ya sekondari ya Mustafa Sabodo ambayo inapatikana hapa mkoani Mtwara kwenye kikao cha baraza la madiwani cha halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.